Kwa kweli shekhe, ili swali mimi ilikuwa nsiliji, maana kawaida kwenye darasa huwa najibu swali lililokuwa ndani ya mada, na labda mnihakikishie ili nilijibu, mnihakikishie isije ikatokea siku nyingine, maana ikawa tushafungua mlango wa watu kuleta maswali nje ya mada, na mtu pengine akaja akauliza siku nyingine, kaonekana yule ustazi bana apendelea, mbona fulani alileta nje ya mada akajibiwa, mbona mimi nimeuliza leo nimekataliwa. Tunafahamiana eh? Kwa kweli si kitu kizuri. Ndio maana tumeambiwa hata Mtume sallam alipokuwa akisomesha alikuwa anawaambia daani ma taraktukum, niachieni yale ambayo mimi sijayasema, msiniulize yale, kwa sababu waliangamizwa waliopita kabla yenu kwa sababu ya kuuliza kwao kama hivyo. Kwa sababu unapouliza jambo ambalo haliko kwenye mada kidogo linaweza likaleta ukawa ulisifidi, ukawa manake muda hautoshelezi, ndio halijasomwa. Inawezekana ukalipa ufafanuzi ikawa halijatosha ufafanuzi, watu wakaondoka na shubha zao. Kwa ufupi tu niseme kwamba hili aliyefanya hivyo kafanya kaona kwenye vitabu vya Kishafi. Vitabu vya Kishafi vinasema hivyo, aliyesahau kukunuti basi alisahau. Sawa eh? Nikisema vitabu vya Kishafi nafahamika eh? Kuna vitabu vya Shafi na vya Kishafi. Kwa sababu Kishafi kunuti kwa wanaona ni katika sunna tupo ambayo mtu akiacha anatakiwa alete sidati sawa. Lakini si kwa Shafi mwenyewe. Shafi mwenyewe ilikuwa mwenyewe anapendelea tu kile kitu kikiachwa, wala alikuwa haleti sawa. Na ndio maana alikuwa akiswali hata kwa watu waliokuwa hawaleti na wala akimaliza yala hajaleta sidati sawa. Sie kwetu ni magomvi, tuweza pigana kwa suala hilo. Na hili tunatakiwa tujue katika mambo ya kiusomi jamani, na kiharakati, tunatakiwa tuwe wavumilivu. Wasomi tunatakiwa wawe wavumilivu katika kuendesha harakati zao, na vile vile uelewe watu unaokwenda nao kwamba wale watu nilionao ni watu gani. Kwa mfano ndo kama hivyo, umekwenda kwenye msikiti ambao wao imani yao wanaamini kunuti ndiyo sunna, na mtu kama swala haikukunutiwa yeye anaona kama vile hakuswali uzuri. Tuko pamoja eh? Umekwenda msikiti kama huo, umbahatika kupewa uimamu, si vizuri wewe ikawa hukuwaletea kunuti yao, hukufanya utakuwa hukufanya nini vizuri, eti kwa sababu wewe imani yako kwamba suna hiyo kwenye sala asubuhi haipo, unatakiwa ufanyeje? Wakunutie. Na wewe uliyekuwa una imani ya kunuti, umekwenda kwenye msikiti ambao wale tabia yao wao imani yao kwamba kunuti si suna kwenye swala ya asubuhi, bali ni suna katika sala za witri na kwenye masuala ya nawazil, basi na wewe ukipata kwenda kusalisha hapo, usitoke na msimamo wako uliotoka nao nyumbani kwako, lazima ukapige kunuti. Wenzetu hawa waliokuwa wacha Mungu kina hao maimamu, huyo Imam Shafi ambaye kapendelea, basi ilikuwa yeye akenda akiswali kwa Imam Maliki wala haleti vurugu. Imam Maliki alikuwa hakunuti na mtu mwalimu wake hao. Sawa eh? Imam Maliki ni mwalimu, Imam Shafi ni mwanafunzi. Imam Maliki haoni kwamba kuna suna ya kukunuti sala alfajiri, lakini Imam Shafi anaona kwamba anapendelea sana kukunuti kwa sala alfajiri. Basi anakwenda kuswali kwa shekhe wake Imam Maliki. Imam Maliki hakunuti wala haleti shida wala hajaletapo sidati sahau, eti kwa kuwa hapa kufanyaje kukunutiwa. Imam Malik naye imani ya kunuti hana, siku nyingine atoka enda swali kwa mwanafunzi wake Imam Shafi kusudi. Na Imam Shafi siku hiyo akijua kwamba leo shekhe wangu yumo na shekhe wangu yeye imani ya kunuti hana, basi aswali hakunuti, kwa sababu ajua leo shekhe yupo na shekhe kawaida hakunuti. Imamu ni yeye Imam Shafi ambaye ana imani ya kunuti, basi hakunuti. Saa nyingine akimaliza shekhe amuuliza, mbona huja kunuti? Asema nakuona yupo. Sasa leo nilifuata nje niitikie amina. Shehe wajua cha Mungu hao. Si tupigana ngumi. Una maana kile tulichokisoma hapa tujifunza kwao kwamba walikuwa wana uvumilivu wa kuvumiliana, kwamba huyu anamvumilia mwenzake kwa lile ambalo yeye kafanyaje kaliona, na huyu anamvumilia mwenzake kwa lile ambalo kaliona. Si hatuna hizo tabia. Sie wa ukimbia msikiti shekhe, kama mfano swala ya asubuhi, we mfano mtu wa kukunuti umpita pahala asubuhi swala ya sala, lakini hao hawakunutia. Shekhe unasema hata ikupite uenda swalia mbele kutafute msikiti ukunutiwe kwa sababu wewe wakunuti.
Sasa hili jambo halipo. Na yule aliyekuwa hakunuti, swala imemtokea kwenye msikiti huu wapigwa wakunutiwa huu, asema msintanie, mtapiga kunuti zenu, ataupita huu akaswali mbeleni huko. Na baya zaidi mwingine anaamua kuswali asiyekunuti, kapita kwenye msikiti ambao unakunutiwa, au mwa kuswali hacha nkaswali, lakini afanya baya zaidi. Sasa ikifika shehe ya kunuti, yeye anatulia hivi hivi, sijui kama nafahamika, kwa sababu yeye vipi hakunuti. Sasa shehe kunuti, maana kusubiri, kwani kuna ugomvi gani? Yeye anatulia tu. Sivyo pia unatakiwa imamu mfuate, maza lile swala si la kubatilisha sala. Utakapokuwa wewe hukukunuti wakati imamu hakunuta, kwa umemkhalifu imamu, swala yako utaiharibu. Na kinyume chake, wewe uliyekuwa wakunuti umemfuata imamu hakunuti, pia yapo tushayaona. Imamu kamaliza sami Allahu liman hamida, katoka pale kenda chini, wewe hujaleta, amwambia wewe tangulia kidogo, aleta peke yake ya kwake. Tushawaona hawa wapo pia. Na wewe pia mukhalifu imamu, swala yako itaharibika. Kwa ufupi niseme kitu kimoja, tuna matatizo Waislamu leo, tuna matatizo katika ufahamu wa sheria. Tuna matatizo katika ufahamu wa sheria. Vitabu vyasomeshwa misikitini vya kifikihi, maana ndio vya kisheria, maana vya kifikihi tunasema vyasomeshwa, lakini nasubutu kusema hao wasomeshaji pia hawavifahamu baadhi yao. Maana kuta hao wasomeshao basi ndio wana misimamo kama hiyo saa nyingine. Sasa ikiwa wewe wasomesha lakini wewe pia una misimamo kama hiyo, maana yake itakuwa bado hujafahamu. Kwa tuna matatizo ya kufahamu sheria. Tunahitaji tupate waalimu wanaozisomesha. Yaani asilimia kubwa waalimu wanaowekwa misikitini wakapewa masomo ya sheria wakasomesha, wanakuwa wanacheza ngoma si zao. Nisubutu kusema maneno hayo. Na Mtume sala salam alishatuhadharisha, alisema idha wusida al-amru ila ghairi ahli fantadhiri saa, ikifikia wakati mambo yakapewa watu ambao si wenyewe, hapo subiri kiyama. Ndio kama hivyo kwamba mtu maskini hajasoma sheria, hajaiva kwenye mambo ya kisheria, lakini unakwenda kumpa somo la sheria asomeshe, kiyama. Tupo pamoja? Mtu hajasoma masuala ya tauhidi, yeye mambo ya tauhidi pengine kampita tu kijuujuu, unakwenda kumpa somo la tauhidi asomeshe, si mada yake hiyo. Kila mmoja aingie kwenye ile specialize yake alipo. Sawa, wako wengine wameogelea sehemu nyingi, aweza akakamata hili akakamata hili akakamata hili, lakini kwa leo tuna mitihani hiyo. Leo unakuta watu hata kwenye hadithi, tusoma sana hadithi, ndio madarasa mengi yaliyozidi sana. Unakuta kila ya msikiti una darasa ya kitabu cha hadithi, kitabu hichi, kitabu hichi. Lakini pia sasa unakuta huyo asomesha ya hadithi ana matatizo, manake hadithi manake ndio sheria hiyo vile vile, lakini pia ana matatizo hizo hadithi, ajua kufasiri neno hadi neno, lakini sheria ya hadithi hazijui. Kwa sababu ili hadithi uzijue ni lazima uwe ni mwanasheria. Mwanasheria manake umesoma masomo ya sheria, yakiwemo ulumul hadithi, ikiwemo usulul fiqhi, yakiwemo kawaida alfiqhia, yakiwemo mambo ya nahau, sarfa.